We fala wewe. Unafanya nini kwa mume wangu? Sifanyi kitu. Kwa yako nilichokuwa unafanya nini? Wewe. Naye kabisa umekubali mwanamke akushike. Ana thamani gani kukushika huyo? Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje kuhusu mume wangu? Naye Kapipi umekaa kabisa anakushika huyo, unajifanya umelala hapo, anakushika kabisa huyo jamani. Yaani mume wangu unajua umenikosea. Kwa kumbe ndio mnavyofanya. Mimi nikiwa chumbani, unatoka chumbani kule unakuja hapa mnafanya na yu.
Mke wangu nisikilize vizuri. Hebu nenda chumbani. Nisikilize. Unaelewa kwa nini mimi sipo chumbani? Unaniambiaje kwamba nimeshindwa vipi kuingia chumbani kwa huyu? Kama nilikuwa namtaka huyu au kama namtaka huyu. Nashindwa vipi kuingia chumbani kwake?
Sasa kwa nini hapa nakushika mwenyewe unakubali?
Hivyo unajua mtu
Usingizi gani huo? Ulalaji gani? Yaani mpaka mtu anakushika. Yaani wewe bado umelala tu. Kama umenichoka niambie kuliko unavyonifanyia upumbavu huu. Aya, mfano ndo ikaje mimi ikaa hivyo kwangu mimi ungejisikiaje?
Mke wangu, naomba nielewe. Huyu ni mdogo wako.
Sina cha kukuelewa. Mume wangu, nikikuuliza swali unaweza kunijibu?
Nikikuuliza swali unaweza kunijibu? Wewe uliza uone kama hujibiwi.
Mimi ni nani kwako? Au kitu gani ambacho sikupi wewe? Au kuna kitu nakunyima? Yaani wewe imefika hatua unaenda kukaa pale na yule mtoto mnashikana shikana. Yaani hujali mke wangu yupo ndani, hujali kuna mama yangu, hujali kuna shangazi yangu, mmekaa tu pale mmejiachia. Hivyo Mungu na akili wewe.
Mchokozi, jaribu kutumia akili yako na macho yako kuona jambo unalolizungumza. Mbona unanidhalilisha? Mbona unanitukana? Hivi mimi wakunifananisha na mtoto mdogo kama huyu? Sijapenda.
Kama mtoto mdogo mbona mlikaa naye pale?
Nimekwambia sitaki kusikia upumbavu wako huo unaozungumza. Na mimi nikuulize swali moja. Umemaliza kusema kwamba sikosi chochote kwako wewe. Ni kitu gani ninachokosa kwako mpaka nimpende mtoto mdogo kama yule pale, au mpaka nitake mapenzi kwa yule mtoto mdogo kama yule pale, kama akili zako zinavyokutuma? Nakosa nini kwako?
Mimi sijui, maanake kila kitu nakupa. Kwa hiyo kila mtu na nafsi yake. Sijui kwangu mimi unakosa nini au unataka nini, mimi ambacho nisichokupa. Maana kila kitu nakupa. Kwa yule mtoto umefuata nini? Na yule mtoto ni mdogo, ni kama mdogo wako yule. Si kama mdogo wako yule wa mwisho.
Naomba usinitukane. Jaribu kuwa na heshima na discipline.
Yaani ni wanaume hamliziki. Sijawahi kuona mwanaume malaya kama wewe. Yaani mkeo yupo ndani na vituko wanavyofanya pale tofauti.
Hivi wewe unajisikia nini kunitukana mimi na kunizalilisha?
Sikutukana, nakwambia ukweli. Na kutukana hapo nakwambia ukweli. Wewe si umeamua kunidhalilisha kwa yule mtoto yule mpaka nafikia hatua ananidharau mimi. Kisa kwa ajili ya kukaa naye karibu. Hivi kwa nini mume wangu unataka nifanye nini?
Hebu funga kopo lako mbwa wewe. Hivi huni hata haya kunidhalilisha mume wako? Unifananishe na mtoto wangu, yule sawa na mtoto wangu. Mchokozi, unanikosea, unanivunjia adabu, unanivunjia heshima. Una nini wewe? Huriziki. Ni kitu gani unachokikosa mpaka unanifananisha na mtoto mdogo kama yule pale? Nimekwambia nimekaa pale kwa sababu ya mawazo ya mama yangu mzazi. Hayupo nyumbani hapa.
Na chanzo cha mama kutokuwepo hapa ni wewe hapo. Hapo unanichukulia baridi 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 baridi. Niingie ndani naye na wewe ili iweje wakati sina furaha. Wewe. Tena ishia hapo hapo.
Na ninachotaka mimi talaka yangu.
Sema talaka mama nakupa. Unataka nyekundu, ya kijani, blue. Nakupa leo leo ngapi? 4 6.
Afu unajua unavyokaa kimya hivyo, unajua kuna kitu yani unanipandisha nitakuja kukuzima wewe. Usinifanye nikafanya ukatili hapa ambao hutakiwi humu ndani. Umekuja kufanya kazi au umekuja kwa niaba ya mume wa mtu? Naongea na wewe unajua. Yaani mtoto mdogo mambo yako ya kiutu uzima. Ah, pale mlikuwa mnafanya nini na mume wangu? Mimi naongea nawe na wewe. Umepata ujasiri wapi wa kukaa pale na mume wangu? Yaani mmekaa mmejiachia, yeye sijui ndo alilala, sijui alisinzia, wewe umekuja unaanza kumshika. Eh? Niambie, unataka nifanye nini humu ndani? Au unataka nifanye kitu ambacho mimi mtaa mzima huu waongee? Eh? Nakuuliza wewe. Hivi unajua uchungu wa mume wewe? Eh? Alafu nikiwa naongea naye naomba uongee. Wewe mdomo wako huwezi kuongea huu. Una super glue mdomo wako. Naomba niambie pale mlikuwa mnafanya nini? Dola, nitakufanyia kitu ambacho wewe hutoamini katika maisha yako. Unajua mimi nimetoka wapi na yule? Yaani unakuja tu kirahisi rahisi unakaa naye chini mnaanza sijui kushikana, sijui ndo kama mlikuwa mnashikana, kama mlikuwa mnafanya nini? Hivi unajua uchungu wa mume? Au ndo kwa vile kakuletea kuja kufanya kazi humu ndani kwa kukabidhi. Kwa alikukabidhi yeye umfanye yeye kazi au ufanye humu ndani kazi? Kwa hiyo umefundishwa huko kwenu huko uje kuchukua unaumiza watu eh? Humu ndani unaondoka, utake usitake, humu ndani unatoka. Siwezi mimi kukaa na mfanyakazi ambaye mwenye tabia mbaya. Wewe umekuja kuletwa kufanya kazi, tulija kuleta kumhudumia mume wa mtu. Kwa hiyo unavyolialia hivyo mimi nifanyaje? Nikufanyaje hivyo unavyolialia hivyo? Naongea na wewe unajua. Mimi sitaki macho yako, nataka mdomo wako huu ndio unijibu mimi huu mdomo. Una haza ya kumshika mume wangu wewe? Wewe una mdomo wa kusema? Ah, naomba niambie. We, simama hapo hapo. Wewe siku hizi una kwako? Unaingia muda unaotaka wewe, unarudi muda unaotaka wewe. Umesikia humu chooni? Hiyo habari imeanza toka lini? Eh? Unalala nje, umepata bwana? Umepata bwana? Yaani unafanya mume wangu mimi ananipiga wewe. Wewe. Ah, nataka unijue umetoka wapi? Naomba unijibu, nitakupiga kofi la wewe mwanamke wewe. Nataka unijibu umetoka wapi? Nakuuliza umetoka wapi? Sasa huna majibu ya kunijibu mimi, si ndio? Ah, naomba huo mguu wako uliosimama hapo ndo utoke nje. Kalale huko huko ulipotoka mara ya kwanza ndo kalale huko huko. Maana siku hizi wewe naona umekua sasa, umeota ndevu, unalala nje. Ah, naomba toka. Toka ndani kwangu. Yaani imefika hatua mume wangu ananipiga kisa panya wewe. Panya buku wewe napigwa mimi na mume wangu. Eh? Yaani mume wangu mimi anafikia hatua leo hii ya kunidharau kisa mbwa kama wewe. Sasa kwa kipigo nilichokipokea leo, naomba utoke. Toka ndani kwangu, mshenzi wewe. Nyo. Wewe ibilisi wewe. Yaani kali natumwa. Rudi ulipotoka. Sinaongea na wewe. Nenda ulipotoka. Unaenda wapi? Mrudi kwa nataka nipigwe tena? Yaani sikupendi wewe. Empita usinichafue mimi hapa sasa hivi.
Mjomba, nilichokuitia hapa kuja kukuambia tu swala moja. Kwa mke mjomba wangu, mke umepata. Mtoto mnyenyekevu, mtoto mtiifu, mtoto mwelevu, mtoto kila unachomwambia mtoto anaelekea jamani. Yaani mjomba wangu umepata mke. Kwa mke tu, mashallah, mtoto jamani, mtoto mzuri huyu. Mtoto hana roho dhaifu, mtoto ana roho kama kidole cha shahada jamani. Nilikuwa natafuta mkwe sasa nimepata huyu. Yaani wewe umejua kuchagua haswa yani.
Da. Ujue mjomba, swala la mke, mke mwema anatoka kwa Bwana. Kwa hiyo sina budi ya kukataa kupokea sifa zako, ila sifa nyingi zimfikie Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mwingi wa rehema na anajua yupi anastahili na yupi hastahili. Kwa hiyo naweza sema kwamba asante kwa kumuona nafaa mke wangu.
Lakini mjomba wangu, kuna kitu umekikosea. Mwanamke kikosea hatakiwi kupigwa. Tushazoea kule kwetu Utete. Mwanamke kikosea, mume dukani, kitenge au kanga anampiga nacho usoni. Na wewe mjomba wangu ungefanya hivyo, ingekuwaje? Umeona kashakukosea mkwe wangu, ungeingia zako dukani, ukamchukulia kijola au ukamchukulia kiblauzi, chochote kile ukamchukulia hata kindala, ukampiga nacho. Uone mjomba wangu ungekuwa sahihi. Lakini hivyo ulivyompiga mjomba wangu, umekosea. Sasa umempiga pabaya, mtoto watu kafa. Mimi ningekuwa mgeni wa nani? Ningekuwa mgeni wa nani mjomba? Kwa hapo mjomba wangu umenikosea. Sio siri.
Okay.
Yaani kwa kumpiga shangazi yangu vile mpaka umemtoa maalama mabalanga mabalanga vile jamani.
Umeanza vizuri ila unamaliza vibaya. Angalia tusije tukakosana. Yule mke wangu mimi naruhusiwa kumwadabisha kwa sababu mwanamke kwenye ndoa ni sawa na mtoto. Usipomkanya akiwa bado mdogo, siku akipata watoto itakuwaje? Utamkanya mama, utamkanya mtoto.
Lakini mjomba, mambo akikulia uache. Unapiga mtu mpaka unamtoa maana nini kabisa jamani? Mkwe wangu mwenyewe alivyokuwa mzuri vile jamani, anaenda kumtoa kasoro kweli jamani. Jamani, hebu angalia kwanza nilivyochorwa chorwa. Nimekuwa gazeti sasa hivi muda wote mtu ninasomwa. Sasa hizi ningekuwa Utete, kila mtu ananiita, "We Mayosa, mjukuu wa Lupinda, hebu njoo kwanza tukuangalie." Yaani ninakuwa kama vile TV naangalia kwa kuchorwa chorwa jamani, mafuraha ondoke jamani, baba huyu wewe. Mimi ndo baba yake atanisikiliza we. Aondoke kama mwanangu namna hii. Atanichora chora nani hivi kama hivi jamani, kuangalia madude kama haya jamani. Wewe aondoke kokote kama mwanangu huyu, mimi nitapambana naye mwanzo mwisho. Atabaki hapa hapa. Atanipeleka nani Kariakoo mimi jamani? Atanichora nani? Wewe mjomba wewe. Ujiangalie huko ulipoenda tena uloko mpige tena shangazi yangu, atanibeba. Sijui na kitenge, sijui na shuka, atanijua mimi ndo nani. Nijui vizuri sasa. Nitamuonyesha zile kucha zangu zile za kinini zile zote nitazionyesha. Afu ndo atapojua kumbe baba naye siku hizi yuko hivi mkali hata kilolote. Atakuwa mdogo kama ufuta jamani, atanisikiliza. Jamani shangazi yangu jamani, lakini muelewa muda mwingine. Kanielewa jamani shangazi yake. Ngoja niangalie hao watu wanaoongea kule kwenye TV. Utete hamna mambo kama haya. Ai jamani, nilichelewa wapi mie Mayosa? Ai jamani. Sijui yule anaongea nini? Kwani wifi yangu una tatizo gani? Na ulienda wapi? Kulia wewe. Kutoroka wewe. Kila tatizo wewe. Hivi una nini wewe? Naona sasa hivi ushakuwa mwenyeji, Ushakuwa mwenyeji, yani ushakuwa wewe ndo mtawala katika hii nyumba. Kumbuka wewe wifi yangu, hii nyumba sio ya kwako. Wewe ni wakuja tu. Unanielewa? Wewe ni wakuja tu. Wewe hata hivyo wifi yangu, wewe ni sawa na kuku mwenye kamba miguuni. Tulia. Unachohangaika nini? Angalia unavyomponza mtoto wa watu. Kila siku anafanya kazi ya kupigwa. Kila siku anafanya kazi ya kupigwa mibanzi kwa sababu ya kwako wewe jamani. Mpunguzie malaika wa watu jamani, ifi yangu. Punguzaga. Jamani mtu mzima, mbona hutaki kujitambua wewe? Mbona hutaki kujielewa? Niambie ulikuwa wapi?
Hupaswi kujua wala haikuhusu. Hata kama ningekuambia ungenisaidia nini?
Mie huyo leo wakuniambia mimi sikusaidii chochote.
Mnafiki mkubwa wewe.
Na nakwambiaje, ukiendelea na ujeuri wako nakupa talaka leo hii hii, urudi kwenu huko Wangu alivyokufa. Maana ilizeama lingeliona hili, sijui angekuwa mtu aina gani. Naona angekuwa kama kichelewa.
Ee Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tunakuita mbele zetu tukiwa na uhitaji wa amani, upendo, furaha. Sisi waja wako tunakuja mbele zako Mwenyezi Mungu. Tumeitwa na mama yetu mzazi, tunaomba kwenye kikao hiki kiishe salama na kianze salama, tukiwa tunahitaji upendo, amani, furaha. Mwenyezi Mungu, tunaombea wagonjwa walioko mahospitali, wagonjwa walioko majumbani, na vile vile Mwenyezi Mungu waangalie marehemu wote waliokwisha tangulia huko, wapumzishe kwa amani, wapunguzie dhambi ya kabri, waweze kufika kwako mbinguni. Tuangalie familia hii, tunakuja mbele zako tukikuomba utulivu, amani, upole, upendo uliotukuka. Tunaomba mwanzo wa kikao hiki uwe wa upendo na mwisho uwe wa upendo. Mwenyezi Mungu, tunakuweka mbele zetu utuweze kutuongoza. Amina.
Nimemiita hapa, nataka nimiage leo naondoka. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mkeo ni mtu mzuri sana, ana moyo wa huruma, ni mwanamke ambaye nimempenda, hana tabia ya ajabu. Kama kuna nililomikosea wanangu wote, naomba mnisamehe. Mimi ni binadamu, kukosea ni lazima. Kuna uzee na kuna kufa. Mimi nataka nirudi kijijini.
Ndio.
Mimi nachosema wanangu, nataka muishi salama, muendelee kupendana hivyo hivyo. Kama kuna uwezekano kesho mimi niondoke.
Sawa mama, lakini kitu ambacho kilikuwa ni kizuri ilikuwa wewe kunipatia muda wa kulifanyia uchunguzi, kwa sababu wewe ni mkubwa kwetu sisi, wewe ni mzazi, bado tunahitaji uwepo wako katika nyumba hii na katika familia hii. Mimi cha kwanza kabisa ni kushukuru kumuona mke wangu ni mwema, anastahili, ananifaa. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anatoa mke mwema na mke bora. Ila jaribu kufikiria fikiria kama itakuwa inawezekana au ikikupendeza, uahirishe hata hiyo safari, kwa sababu mama, wewe hapo ulipo utaenda kijijini ukae na nani na uishi na nani? Nipe nafasi ya wewe kuendelea kuishi katika nyumba hii.
Umesikia mwanangu Priva? Mimi acha niende, alafu nitarudi. Niende nikaweke mashamba yangu vizuri, nimtafute mtu wa kumkabidhi pale nyumbani. Maana nilivyoondoka nimekuja na kwa ajili ya ugonjwa, niliacha tu hovyo hovyo. Sina mtu niliyemkabidhi pale nyumbani. Sasa hivi sijui mazingira yakoje. Niende nikatafute vijana pale mtaani wako wengi, niwakabidhi nyumba, niwakabidhi na mashamba. Siku yoyote Mungu akipenda, mimi nitarudi baba. Mimi naomba tu uwe na imani na mnikubalie dua zenu, mnipe dua zenu, mimi niweze kufika salama. Nikisheka mambo yangu sawa, basi mwanangu mimi nitarudi. Mwanangu uchokozi, naomba unisamee mama. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Kama kuna siku nimekukwaza au kuna chochote kibaya nilichokufanyia mwanangu, mimi naomba unisamee.
Usijali mama.
Alafu lengine nilikuwa naomba ombi la bini kama mtanikubalia.
Ndio.
Mimi nimempenda sana huyu binti, niondoke naye niende naye Utete, alafu siku isiyokuwa na jina nikirudi nitarudi naye akanisaidia kazi mbili tatu pale nyumbani.
Okay. Kama nilivyokuambia mamangu, Kuna kitu chochote utakachoniomba duniani kama nitakuwa na uwezo nacho nikakunyima. Dora. Dora.
Abe.
Mama nakuomba uondoke naye kijijini na malipo yataendelea kulipwa vile vile kama tulivyokubaliana. Sawa mama? Sawa?
Ndiyo.
Sasa mume wangu, hivi unavyofikiri akiondoka mimi nabaki na nani?
Mama, hamna shida.
Lakini lingine, nataka niondoke na shangazi yako.
Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini,